Somo hili la leo litatupa kufahamu kilichofichika katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuhubiri sio tatizo. Hoja ni kwamba kwa wakati huo kazi ya ufalme unayotakiwa kuifanya, yaani mapenzi ya Mungu kwa wakati huo wewe kufanya ni nini na ni wapi? Kuna kazi maalum kwa wakati maalum na sehemu maalum kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hatujifanyii tu tunavyoona sisi. Hii inahitaji ushirika wa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana ratiba yake kwa kila kazi na kila jambo, ana utaratibu wake na ratiba yake. Kwa hiyo Mungu ni very smart inapokuja kwa habari ya kufanya kazi yake, kwa sababu ana ratiba yake na ana utaratibu wake. Ratiba yake ni kwamba namna gani, muda, mahali na mtu na sababu ya kufanya jambo hilo. Kwa hiyo he is very smart. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inazungumza kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo Mungu ameweka hivyo. Majira yalipotimia ya Yesu kuzaliwa hapa duniani kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu alikwisha kuiweka na kuipanga katika ratiba yake kwamba itakuwa hivyo, majira yalivyotimia ikawa hivyo. Kwa kila jambo ambalo Mungu analiruhusu basi amekwisha kulipanga. Kwa hiyo yuko na ratiba yake na utaratibu wake na nyakati zake. Kwa mhubiri anatukumbusha kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Majira na wakati wa kusudi na mambo ya Mungu ajuaye ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ajuaye ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ni wakati wake, ni kazi yake, ni majira yake, na mwenye kusudi ni yeye. Kwa hiyo yeye ndio anayejua, kwa sababu ni kazi yake. Kwa sisi tunaofanya kazi ya Mungu, tunamtumikia Mungu, tunafanya kazi ambayo yeye Mungu ametupa. Kwa hiyo yeye anatupa maelekezo. Kwa lugha nyingine, ni yeye ambaye anaijua vizuri hiyo kazi na ndiye anaweza kutupa maelekezo vizuri kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo ili tujue vizuri mambo hayo yamekaaje, inatuhitaji ushirika na Mungu wetu. Na Roho Mtakatifu ndiye atusaidiaye kujua na kuyaelewa mambo hayo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Nakumbuka pia Paulo huyu mtume naye alikuwa ana raia mbili, alikuwa ni Myahudi lakini pia alikuwa ni mataifa. Mstari wa pili unasema, mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio, yani huyo Timotheo. Tatu, Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Kwa hiyo Timotheo akatahiriwa na Paulo kwa sababu eneo walilokuwa wanaenda kutumika wakati huo, kwa kipindi hicho lilikuwa lina Wayahudi. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya Paulo ni kumtahiri Timotheo ili akubaliwe pia na Wayahudi walioko kule. Kumbuka kuna mahali Paulo anazungumza kuna kutahiriwa kwa kimwili sio kunakompa mtu nafasi mbele za Mungu kwa wakati huu wa agano hili jipya, kwa sababu anasema tohara ya rohoni ndio ya muhimu, na hiyo tohara ya rohoni watu wanaipokea wanapompokea Yesu Kristo, wanaipata hiyo tohara ya rohoni, roho zao, mioyo yao imetahiriwa, kwa haihitaji tena tohara ya mwilini. Kwa tohara ya mwilini, kwa habari ya wokovu, kwa habari ya haki, kwa habari ya kuwa karibu na Mungu, haina nafasi tena katika agano jipya hili. Lakini kwa nini sasa Paulo anachukua hatua ya kumtahiri Timotheo kwa ajili ya Wayahudi waliokuweko upande zile? Ni kwa sababu ili wapate kibali, mlango, wasipate nafasi ya kukataliwa na kuto kukubali kumsikiliza Timotheo kwa sababu yoyote. Kwa Paulo akamtahiri Timotheo ili waweze kwenda pamoja katika jamii ya Wayahudi wakahubiri Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mengine unapofanya kazi ya Mungu hauna budi kuyakubali na kuyafanya, ili mradi tu hayako kinyume na mapenzi ya Mungu, ili mradi tu hayakufanyi umkosee Mungu, hata kama sio desturi yako, hata kama hayana maana katika agano jipya, lakini hayakukosanishi na Mungu kwa ajili ya jamii fulani, ili uweze kuifikia, ili iweze kukupokea, hauna budi kuyakubali, haina budi kuyakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa 4 Biblia inasema, basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Sasa hesabu ya hawa watu waliofundishwa imani ya Kristo, hesabu yao ikaongezeka kila siku, Biblia inasema mstari wa 5. Kwa tunaona kuna sababu hapa iliyofanya hii hesabu iongezeke kila siku. Hiyo sababu hiyo ndio imeshikilia somo letu la leo. Nitaisema baadaye. Mstari wa 6 Biblia inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. 7. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. 8. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. 10. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. 11. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. 13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. 15. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mistari iliyoendelea, Biblia inaonesha na kutupa picha kwamba kipindi wakati huo sasa walipoenda Efeso, mji wa Makedonia, watu wengi walisikia neno la Mungu wakaokoka. Walipofika Filipi, samahani, mji wa Makedonia, watu wengi waliokoka wakampokea Kristo. Sasa hii tunaona ni pale kwamba ambapo Paulo alipokuwa na Timotheo na Luka, inawezekana Anasema katika mstari wa 6, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Na mstari wa 7, walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Pointi yangu kubwa iko hapa. Na nimesema kwenye mstari wa 5, Biblia inaposema hesabu yao ikaongezeka kila siku. Somo letu la leo pia limeipa nguvu andiko hili, kwamba pamoja na kwamba Paulo aliitwa kuhubiri Injili, kuwa mtume wa Kristo, na kwa sehemu kubwa kabisa, kubwa sana, alihubiri nje ya Israeli, nje ya Yerusalemu, akahubiri kwa mataifa, kwa watu wasiotahiriwa. Mtume huyu aliyeitwa kwa ajili ya mataifa. Tunaona kazi kubwa ambayo Mungu alimuita Paulo ni kuhubiri Injili kama mtume. Lakini tunaona kwenye mstari wa 6 na wa 7, Roho Mtakatifu mwenyewe alimkataza, hakumpa ruhusa. Kina Paulo walikatazwa na Roho Mtakatifu kuhubiri Injili katika eneo lile la Asia. Sasa unapata picha kwamba angetumia mazoea au na angetumia ile namna tu kwamba huduma yake ni hiyo na wito wake ni huo kuhubiri Injili, au angetumia mazoea kwamba yeye ametoka huko juu ambapo alimpata Timotheo huko. Unaweza ukapata picha alipoenda kule Derbe na Listra ambapo akakutana na Timotheo huko alihubiri pia. Anasema walipofika mahali fulani wakaendelea kuwafundisha watu kuzishika amri za Kristo na watu wakaokoka pale Yerusalemu. Na makanisa yakapata nguvu, yakatiwa nguvu katika imani na hesabu ya watu wao ikaongezeka. Unaona Paulo ametoka tu katika kuhubiri Injili huko, watu wameokoka na kuongezeka. Anaposhuka Frigia na Galatia, Roho Mtakatifu anawakataza wasihubiri neno la Mungu katika eneo lile. Lakini ukiangalia kwa makini hapa, haizungumzi tu kwamba walikatazwa wasihubiri neno la Mungu eneo lile, ila kwa wakati huo hawakutakiwa kulihubiri neno la Mungu katika Frigia wala Galatia wala Troa wala Bithinia wala Misia. Walikatazwa. Na sio tu mahali hapo kwa wakati huo, ila kwa wakati huo kabisa hawakutakiwa kuhubiri. Walitakiwa kutulia kwanza, na wakatakiwa kufunga safari kwenda mahali ambapo kwa wakati Mungu anataka wakahubiri neno lake. Kwa hiyo hoja sio kwamba tunafanya kazi ya Mungu, hoja sio kwamba tunamtumikia Mungu, ila jambo la muhimu ni kwamba tunafanya kazi ya Mungu au tunamtumikia Mungu wapi na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufanya jambo au kazi sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi au na mtu au watu sahihi na kwa namna sahihi, ndio hiki ambacho nakizungumza kilichofichika katika kumtumikia Mungu, kwamba unafanya jambo sahihi au kazi sahihi. Kwa mfano, kazi sahihi au jambo sahihi ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo unafanya hiyo kazi sahihi, lakini kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Kina Paulo walikatazwa kwa mahali pale walikatazwa, lakini kwa wakati huo walipaswa kuendelea na safari kwenda mahali sahihi, kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Lakini pia na mtu sahihi au watu sahihi. Sio kila mtu utatakiwa kufanya naye kazi au kushirikiana naye katika kazi fulani kwa wakati huo na mahali hapo. Kuna mahali ambapo utatakiwa kwenda kutumika na Mungu amekuandalia watu au mtu mwingine, sio huyo ambaye unamdhani kwamba atakufaa kule. Na unaweza ukawa umezoelea kuhubiri au kutumika kwa namna hii, lakini unatakiwa utumie namna sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi, na mtu sahihi au na watu sahihi. Na Roho Mtakatifu ndiyo awezaye kutusaidia juu ya yote haya.
Tunapokuwa na ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu uchunguza mawazo yetu na nia zetu, anatufahamu vema, lakini pia anatupasha habari ya mambo yajayo. Biblia inasema hachukui yaliyo yake, hasemi yaliyo yake, bali yale anayoyasikia kwa Baba, anayoyasikia huko juu mbinguni, ndio anatupasha habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta kuwa karibu zaidi na Mungu. Tafuta ushirika na Roho Mtakatifu. Na ukiwa na tabia hii, basi utakuwa umefichua au umekipata kilichofichika katika kumtumikia Mungu. Kwa hautamtumikia Mungu kwa mazoea, utakuwa ukifanya kazi sahihi na jambo sahihi na wito sahihi, lakini kwa wakati sahihi na mahali sahihi, na utashirikiana na mtu au watu sahihi kwa kazi hiyo, kwa wakati huo na kwa mahali hapo sahihi, lakini utafanya kazi hiyo kwa namna iliyo sahihi. Bwana akubariki sana. Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia kufanyia kazi ujumbe huu ili ukusaidie katika utumishi wako. Utumishi wako uwe na faida, uwe na tija katika ufalme wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.